Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, mimi ninaitwa Mchungaji Elimeleki Kigembe ambaye ni katibu mkuu wa KKKT kwenye Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ambayo inafanya utume wake katika wilaya tano za mkoa Kagera ambazo ni wilaya ya Misenyi, wilaya ya Bukoba, manispaa ya Bukoba, wilaya ya Muleba pamoja na wilaya ya Biharamulo, lakini pia na wilaya ya Chato kwenye mkoa wa Geita. Nipo hapa kwa ajili ya kuleta habari za furaha. Habari zinahusu uwepo wa mkutano mkuu wa dayosisi katika dayosisi yetu hii ya Kaskazini Magharibi ambao unajulikana kwa jina maarufu la Sinodi. Mkutano huu utafanyika kwenye eneo la Muleba mjini na utaanza tarehe 10 mwezi huu wa Julai, utamalizika tarehe 13 mwezi huu wa Julai 2025. Mwenyekiti wa mkutano ni Baba Askofu Dr. Abednego Keshomshahara ambaye ni kiongozi mkuu wa dayosisi yetu ya Kaskazini Magharibi. Sinodi ni neno ambalo limezoeleka kwa mkutano huu, lakini asili yake linatokana na lugha ya Kiyunani au Greek. Katika lugha ya Kiyunani kuna maneno mawili ambayo yanaunganishwa na kutokeza neno sinodi. Neno la kwanza ni sun, linalomaanisha ya pamoja, eh? Alafu neno la pili ni odos ambayo inamaanisha njia. Kwa hiyo tunapounganisha neno sun na odos tunapata neno sun odos ambayo ni njia ya pamoja, tunapofanya tafsiri ya haraka haraka. Lakini ni njia ya pamoja katika nini? Katika kufikiri pamoja, katika kukaa pamoja, katika kuzungumza pamoja, katika kutokeza suluhu za pamoja na katika kwenda mbele pamoja. Kwa hiyo tunaposema sinodi tunamaanisha mkutano mkuu wa dayosisi wenye mamlaka makubwa unaotoa mwelekeo na njia ya pamoja katika utume wa kanisa. Katika karne za mwanzo Ukristo ulipoanza, Ukristo ulikumbana na changamoto nyingi sana. Utume wa kanisa uliendana na changamoto nyingi sana zilizokuwa kwenye jamii, na kila ilipotokea changamoto mkutano uliitwa, sinodi iliitwa, walihudhuria viongozi pamoja na waumini na wanateolojia na wote ambao walikuwa na mamlaka hata ndani ya jamii, ili kuweza kutoa ushauri na kuweza kutafuta njia ya pamoja. Kwa mfano, mwaka 325 baada ya Kristo kulipotokea mafundisho potoshi kutoka kwa Arius na wenzake, hususani uungu na ubinadamu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliitwa mkutano katika eneo la Nikea. Na sinodi hii ndiyo iliyotoa ukiri wa imani ya Nikea ambao uliweka sawa muhtasari wa imani ya Kikristo ambao tunakwenda nao mpaka sasa hivi. Lakini pili, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 tunapata habari za sinodi ya Yerusalemu ambayo ilifanyika kati ya mwaka 48 na 50 baada ya Kristo. Na sinodi hiyo iliitwa kutokana na ubishi uliotokea mara baada ya watu wengi kuingia kwenye Ukristo. Ukristo ukaenea hata nje ya Uyahudi. Sasa kuna watu waliojiunga na imani ya Kikristo ambao hawakuwa Wayahudi, lakini kuna kundi ambalo lilifikiri kwamba ili wawe Wakristo lazima wafuate tamaduni na mila za Kiyahudi. Kwa mfano, ni lazima watahiriwe. Kwa mfano, ni lazima wawe Na miiko ya vyakula fulani fulani ambayo ilikuwa ni ya Kiyahudi. Sasa iliitwa Sinodi ya Yerusalemu, ikakaa, wakazungumza, wakaweka mambo sawa na wakawa na njia ya pamoja kuhusu mambo hayo. Hii ina maana kwamba, hiyo ni mifano miwili. Kanisa la mwanzo limekwenda katika maisha hayo, kila ilipotokea changamoto fulani iliitwa sinodi, walikaa kwa pamoja, walijadili, waliangalia neno la Mungu, waliangalia mapokeo ya kanisa, waliangalia mambo mbalimbali, nyanja mbalimbali za jamii, na mwisho walitoka na suluhu ambayo ndiyo njia ya pamoja, ambayo ndiyo Suni Odos. Sasa kwenye mapokeo ya kanisa la Kiinjili Kilutheri duniani, hapo hizo zilikuwa ni karne za mwanzoni. Waluteri tumezaliwa kuanzia karne ya 15, kanisa la Kiluteri. Utamaduni huu umeendelea na kanisa la Kiluteri limeweka msisitizo zaidi kwenye sinodi, kwamba tusisubiri tu kama kuna tatizo, ila kila kanisa katika katiba yake, katika kanuni zake, ni lazima uwepo mkutano mkuu ambao ndiyo sinodi. Na kwenye kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, kila diocese inakuwa na sinodi. Lakini pia kanisa lenyewe kila baada ya miaka 4 linakuwa na sinodi. Sasa kwenye diocese yetu kila miaka 2 tunakuwa na sinodi. Na ndiyo maana mwaka huu tarehe 10 mpaka 13 mwezi huu wa Julai 2025 tutakuwa na sinodi pale Muleba. Mwaka huu tunalo neno kuu kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15. Mstari huo unasisitiza habari ya kujihadhari na manabii wa uongo. Katika zama hizi tulizomo, katika siku hizi tulizomo, tumeona mambo mengi sana ambayo yameleta changamoto kwenye imani. Tumeona wahubiri wengi, tumeona mafundisho mengi, mengine yamezuia watu kwenda hospitali, mengine yamezuia watu kusoma shule, mengine yamesisitiza watu wasifanye kazi, wategemee miujiza. Kuna athari nyingi, mpaka wengine wamekufa katika jamii. Sasa sinodi ya mwaka huu inakaa kujadili tufanye nini kujihadhari na manabii hawa wa uongo waliopo kwenye jamii. Sinodi kwa kawaida huangalia mambo ya kisera, kwa hiyo tutaangalia mambo ya kisera katika dayosisi yetu. Lakini pia tutatathmini kazi ambayo imefanyika kwa miaka 2 iliyopita, mwaka 2023 na 2024. Tumefanya kazi kubwa ambayo inaendana na utume wa kanisa. Lakini pia tutaweka vipaumbele kwa miaka 2 inayokuja, 2026 pamoja na 2027. Kwa hiyo ndiyo kazi tutakayoifanya. Aidha, sinodi hii itakuwa na matukio mbalimbali mazuri ya furaha, ya maendeleo. Kwa mfano, tutazindua miradi ya maendeleo kwenye eneo la sinodi ambayo inasimamiwa na kanisa. Tutakuwa na shamra shamra za umoja wa wanawake ambao ni Betania katika kanisa letu, na umoja wa wanaume ambao ni Uwaru katika dayosisi yetu. Tutazindua pia kitabu cha Utume Kamili. Kitabu kinaitwa Utume Kamili. Kitabu hiki ni muhimu sana, kinazinduliwa kwa mara ya kwanza kwenye dayosisi hii kwa sababu kinaeleza historia ya vituo vyote katika dayosisi. Tumekuwa na kitabu kinachoeleza au vitabu kadhaa vinaeleza historia ya kanisa lilivyokuja, lilivyoendelea na maendeleo mpaka sasa hivi. Lakini tulikuwa hatujapata historia ya vituo katika dayosisi yetu. Na aliyeandika kitabu hiki ambaye aliombwa kukiandika si mwingine ni Mzee Johansen Rutabingwa ambaye ni katibu mkuu mstaafu wa dayosisi hii ya Kaskazini Magharibi. Mengi ameyashuhudia na mengi ameshiriki katika kuyaanzisha, na kwa njia hiyo tunaona urithi huu Utatunzwa vizuri katika archive yetu ya dayosisi. Na sinodi tunategemea itahudhuriwa na wawakilishi kutoka ndani ya dayosisi, wajumbe wanaochaguliwa na sharika zao. Itahudhuriwa na baadhi ya watendakazi watendaji katika dayosisi yetu, kwa mfano wachungaji, masista, watendakazi katika ofisi kuu, wamisionari tunaofanya nao kazi tulionao sasa, wamisionari wetu walioko nje ya nchi na nje ya mkoa, wote watakuja kwa ajili ya mkutano mkuu. Lakini pia tutakuwa na wageni kutoka nje ya mkoa, kutoka nchi hii, kutoka makao makuu ya kanisa, kutoka katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na wageni kutoka nje ya nchi, vyama vya misioni ambao tunafanya nao kazi ya kuinjilisha katika eneo hili, pia wamealikwa. Tutakuwa na viongozi wa serikali ya mkoa, viongozi wa serikali ya wilaya, viongozi wa maeneo pale mkutano utakapofanyika, na pia tutakuwa na viongozi wa makanisa na madhehebu mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunamhudumia huyu mwanadamu katika maeneo yetu. Kwa hiyo viongozi wote hao tunategemea wafike kuungana pamoja na sisi. Lakini pia kuna waumini. Mkutano huu mkuu katika dayosisi hii sio mkutano wa siri. Kuna baadhi ya waumini ambao wanajisikia ni vizuri wafike kuona mkutano mkuu unavyokwenda na ajenda zinavyokwenda, na kwa kweli wanapewa nafasi yao katika mkutano kwenye ukumbi huo, na kwa kweli wanaruhusiwa kutoa maoni hata katika mkutano unavyoendelea, ila kama kuna kuwepo na kupiga kura hawaruhusiwi kupiga kura tu, lakini nao wamekuwa mstari wa mbele katika kufika na kuona mkutano unavyoendelea. Kwa hiyo tunategemea watakuwepo, na zaidi wale ambao wanatoka katika maeneo hayo. Lakini tuna wenye viti wa kamati zetu mbalimbali, kamati za bodi, tuna kamati mbalimbali zinazoongoza uratibu wa shughuli mbalimbali kwenye dayosisi yetu, nao wamealikwa, watakuwepo. Kwa kawaida, mpenzi mtazamaji, sinodi hutunzwa na jimbo moja linalokuwa kwenye zamu. Dayosisi yetu ina majimbo 9, na mwaka huu ni jimbo la Kusini A ambalo liko kwenye zamu ya kutunza na kugharimia sinodi. Jimbo la Kusini A linapatikana katika maeneo ya Buganguzi, maeneo ya Nshamba, Kishanda, Rubya, maeneo ya Mushabago na maeneo ya Rwigembe na Bwoga. Hawa wote Bugarama watashirikiana kwa ajili ya kutunza mkutano mkuu kama utaratibu wetu jinsi ulivyo. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, maandalizi yote yamekamilika. Tunasubiri wageni kwa hamu ili wafike. Tunasubiri wajumbe wote. Napenda kwa njia hii kuwakaribisheni wajumbe wote wa mkutano, kuwakaribisheni waalikwa wote wa mkutano, kuwakaribisheni wale washarika ambao wanajisikia kufika na kuona mkutano unavyoendeshwa. Karibuni, kwa pamoja tujenge ufalme wa Mungu. Tunamshukuru Mungu katika dayosisi yetu ya Kaskazini Magharibi. Tunamwomba atubariki, mkutano wetu uanze vizuri na uweze kukamilika vizuri. Asanteni sana, na Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa.